Baadhi ya wanaume wanaoishi katika kata za Chimala, Igurusi na Utengule Usangu katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wanadaiwa kuwa na mwitikio mdogo wa kupima afya zao ili kubaini kwamba wana maambukizi ya VVU, na hata wanaokubali kupima hawana utayari wa kupokea majibu ya vipimo vyao, lakini pia wanaobainika kuwa na maambukizi hawako tayari kuanza matumizi ya dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi. Taarifa ya Rose Chapewa inaeleza zaidi.
Ushauri wangu kwa wanaume ambao wanapimwa na wanakutwa positive na wanapata majibu, kwanza watambue kwamba virusi vya ukimwi siku hizi ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, na mtu akikutwa na virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha, bado ana nafasi ya kuishi maisha mpaka pale anapo Mungu atakapoamua.
Kwa upande wa wanawake mwitikio ni mzuri sana. Kwa wanawake yani hakuna tatizo la aina yoyote, wote wako tayari na akipatikana na maambukizi yuko tayari kuunganisha kwenye huduma za dawa na anaendelea kutumia dawa kama kawaida.
Ndivyo ilivyo katika kata za Chimala, Igurusi na Utengule Usangu, wilaya Mbarali mkoani Mbeya, ambapo umefanyika mradi wa HIV unaendeshwa na shirika lisilo la kiserikali la Skamavi unaosema mwanaume jitambue, kilenga kuelimisha vijana wenye rika la kati ya miaka 15 hadi 35 ili kujikinga na maambukizi ya VVU, lakini pia kupima afya zao ili waweze kujitambua.
Kwa tunawatangazia wanaume kwamba tuko kwenye mapambano, ni vita, wanaume lazima wapime.
Inawezekana wewe mpenzi wako akawa hana virusi vya ukimwi, wewe ukawa navyo. Kwa kupitia vipimo sahihi ndipo unavyoweza kujiona kwamba wewe uko kwenye kundi gani.
Weza kujua kuwa na maambukizi ya VVU au hana. Kwa kupima ni vizuri zaidi ukajua afya yako inaendelea.
Ukikutwa na maambukizi basi ukubali kutumia dawa ili kuweza kujibasa virusi.
Mradi huu unaendeshwa na shirika lisilo la kiserikali la Skamavi THDI kwa kushirikiana na HJFMRI kupitia mradi wa WaterAid ambapo vijana 1126 wamefikiwa. Kiripoti kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.